Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi ambacho tunaamkia tetesi zilizokuwa zinakuwa zinalindima katika vyombo vya habari na magazeti. Sasa sisi tukiwa Wanavumbua TV kila siku tukileta habari ambazo zina shaini. Asante sana kama wewe ni mfuatiliaji wa Vumbua TV, lakini itakuwa ni noma sana kama wewe au like na kushare hizi habari zetu ili ziweze kumpata rafiki yako wa Instagram, Facebook, WhatsApp na Twitter. Wewe ni mdau wetu, lazima tufuatiliane katika habari kama hizi unazozipata za ukweli. Sina maneno mengi zaidi ya kusema, mimi ni FABIDIGO wa Vumbua TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Nami ndo FABIDIGO. Habari zimekuwa nzuri baada ya kuonekana kwamba habari za michezo zimekuwa zinapendwa sana zaidi kuliko habari zingine. Ndiyo maana na sisi tunaegemea kwa wale watu ambao wanatusubscribe kwamba wenyewe wanapenda michezo kuliko kitu kingine. Kitu nilichokileta hapa ni kwamba habari hii imekuwa imenoga, yani wanasema kukaja kunogile, yani kumbwembwe kukaja kunogile, yani wanasema inongwa jenogile kwa lugha yetu ya Kimombo, huko lugha nyingine za kikabila, si unajua lugha inayopendeza duniani. Katika haya yote Mpenja anaweza kutumiaga sana, yule Mpenja mtangazaji wa Azam TV anapenda sana kutumia lugha zingine, kukaja kunogile. Ya, katika hayo yote tunaweza kusema yule mkongomani ambaye anajiita Makusu, Maki Makusu, huyu Maki Makusu ameonyesha kitu fulani kwamba yupo tayari kurejea Tanzania. No, kurejea Tanzania ni kuja Tanzania kwa dau zuri ambao itakuwa inamfanya yeye acheze mpira wa kurelax na kufurahi kwamba ni kazi yake. Hii kitu amekisema baada ya kuhojiwa na Vumbua TV kwa njia ya simu, tukiongea naye huyo Mkongomani, maana Mkongomani anajua Kiswahili, anaongea Kiswahili kikubwa kama cha papaza hela, si unajua wanasema bie bie. Sasa na sisi tukaweza kuongea naye na onyie tuwaletee habari hizi ambazo zimekuwa na mtiririko nzuri. Amesema amesikia kwamba anaongelewa sana kuja Tanzania kuanzia msimu wa dirisha kubwa wa usajili, kwamba anakuja Yanga, hadi magazeti yaliyaona yaliyomwandika yeye. Anasema yeye ni mchezaji, anacheza timu yoyote, sio kama ni Mkongomani ataishia Kongo kucheza. Anasema na ndoto ya kucheza nje ya nchi na klabu yoyote kubwa yenye uwezo wa kumsajili yeye na kumlipa vizuri. Huyu Maki Makusu ameongea hivyo baada ya kuhojiwa na Vumbua TV akisema haya kama ninavyoyasema kwamba ana uwezo wa kuja Tanzania endapo dirisha dogo halitafungwa, kama Yanga atakuwa serious kumfuatilia na kuwa vizuri katika maslahi watakaopangiana, yaani kwamba mkataba ambao watapangiana kama ni mshahara huu na hela ambazo anatakiwa pewe kwa kipindi hiki za usajili kama inawezekana kupitia GSM, inawezekana Makusu akaja, maana yeye ni mchezaji abagui timu, ila anaangalia timu ya kuchezea, aweze kuchezea timu ndogo tu kwa kiwango chake alivyo, ndivyo alivyosema. Kwa sisi kama Wanavumbua TV tunawaletea nyie habari zile ambazo zinakuwa za ukweli, maana sisi ni watembezi wa kufuatilia habari nyingi katika michezo, sababu michezo ndiyo kazi yetu na si tumefahamika kwa njia ya michezo. Nyie Wanavumbua TV mnatujua sisi kama wahabari wa michezo, wengine wanatuita mawakala wa Yanga, wakati sisi tunatoa habari zinazotokea. Sio kwamba mawakala wa Yanga, sisi kila timu inayosajili, kila timu inayofanya vizuri tunaitoa, ila wafuatiliaji wengi wanaonekana wanafuatilia wa Yanga. Wa Yanga wanakuwa wanahitaji sana usajili, ila timu zingine zinakuwa hazihitaji sana usajili, ni kama zimelizika wakati zinatoa mbili mbili na timu ya Yanga hiyo hiyo. Kwa hatuna mengi zaidi, nasi tunaangalia watazamaji wapi wanaopokea habari zetu. Kama ni wengi huku ndo tunaegemea kuwaletea habari zao hizo hizo, sio kwamba mawakala wa Yanga. Komenti zenu nilizipata kama mimi mwandishi wa Vumbua TV, komenti zenu tulizipata kwamba nyie mnaongea tu za Yanga, hamuongei za Simba. Hapana, wa Simba wamelizika, hawataki kusikiliza usajili. Ukileta vya Simba vinakuwa vimetazama na watu watatu wanne. Je, kwa nini sisi tuteseke wakati vitu havipendwi? Chombo cha habari kinaleta habari zozote, Lakini tunaangalia kinachopendwa zaidi. Hii ni jibu kwenu nyie wanakomenta wetu mnaotukomenti kwamba tunasoma habari zenu, tunasoma komenti zenu, sio kama tunazidharau, ila sometime tunakuwa tuna muda wa kujibu, maana tunakuwa na kazi nyingi ofisini. Ila habari hii iwafikie nyie wote mnaosikiliza hii habari, mwambie na mwenzako anayefuatilia Vumbua TV. Asante sana kwa yote. Nami naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Habari ya Makusu ndivyo ilivyo hivyo, maana sisi tunaanza, wengine wanafuata, alafu akisajiliwa mnasahau sisi kuwa ndo tulianza. Tulianza kwa Haruna Niyonzima, tulianza kwa Nchimbi, wote wamesainishwa na Yanga, ila muda ule mkaa mnahisi kuwa ni uongo, kumbe sisi tunatembea na vitu vyetu kuwafuatilia usajili. Usajili ndo kila kitu. Dirisha dogo kama ilivyofunguliwa na huko Ulaya bado inaendelea kwamba Sadio Mane bado anafuatiliwa na Real Madrid, timu kubwa, lakini Sadio Mane ameonekana kuwa ni top of Liverpool katika wachezaji pale, yani kwamba ndo anayetegemewa kwa sasa hivi. Sijui kwamba Liverpool watamwachia mapema, lakini Sadio Mane bado ni mchezaji halisi wa Liverpool. Katika tetesi hizo kama ulivyoona, Liverpool inaendelea kusajili sajili, bado inajiona bado, wakati ni timu ambayo bado mpaka sasa hivi haijafungwa mechi yoyote katika ligi kuu ya Uingereza. Hapa tunaweza kuishia hapa, tunaweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.